Karibu sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru, Ukweli Daima, pamoja na gazeti la Majira, lakini pia magazeti ya kimichezo, Bingwa, Championi pamoja na Mwanaspoti. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Membe ana vizingiti vitatu, Msekwa atia neno, ni katika kuendeleza ndoto yake aliyosema haijafa. Ufisadi mkubwa mashamba ya mkonge, utata waibuka idadi ya watu waliouawa Manyoni, Mbowe aonya serikali za mitaa kujirudia, lakini wazee hatarini zaidi kupata virusi vya korona. Dr. Abbas ataja sababu mradi wa SGR kuchelewa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho kumeandikwa Watanzania waweka rekodi Kili Marathon, viwanja vitano vyenye neema ya mabao VPL, wanawake under 17 wanapiga tu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni kashfa ya mabilioni, kamati ya baini namna zao la mkonge lilivyopigwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. RC adai wanaume wanapigwa. Serikali ya ajiri vijana 1000. Rais aahirisha kura ya maoni yenye utata, na uhaba wa kunga wasababisha wajawazito kupoteza uhai. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania kumeandikwa Tanzania raha yaipiga Uganda bao 2-1 ikisaka tiketi ya India. Ditram asema ilikuwa lazima Alliance wafe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Joh Makini asema wasanii wengi wanatoa nyimbo dhaifu. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni vyama vya siasa vya mtega Membe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Askofu atoa tahadhari kuelekea uchaguzi mkuu, asema kuna umuhimu wa kufanya jitihada kabla ili kuondoa. Habari kamili katika ukurasa wa ndani. Lakini pia ripoti maalum madhila shule ya wanafunzi wasomao chini ya mti. Haya ni madhara nadhani kumradhi, nasoma kama ilivyoandikwa hapa, ripoti maalum madhila shule ya wanafunzi wasomao chini ya mti. Haya, habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini waziri mkuu ataka vigogo kurejesha nyumba mashamba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mbunge Sugu adai polisi kuvamia mkutano wake. Safari ya treni ya kisasa Moro kuelekea Dar es Salaam wakati wowote. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, Yanga yaitaja Simba ushindi kwa Alliance. Eymael asema hesabu za kuwavaa wekundu wa Msimbazi hao zinazidi kuitika, amtaja Nchimbi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Tanzania under 17 kidedea kufuzu kombe la dunia. Solskjaer atangaza Rashford kurejea. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe. Huu ni ukurasa wa mwisho. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ufisadi mkubwa mkonge Tanzania, kumradhi Tanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ufisadi mkubwa mkonge Tanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wakimbizi wahalifu 1000 kurejeshwa kwao. Naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Kigoma kuwaondoa Na kuwafungulia mashtaka wakimbizi zaidi ya 1,000 waliotoroka kutoka kambi mbalimbali za wakimbizi na kwenda kufanya uhalifu nje ya makambi. Abasi asema serikali haijawahi kukosa fedha za SGR. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Majaliwa ahadharisha wa mipakani korona pamoja na nzige. Habari ni katika ukurasa wa ndani ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imechukua tahadhari maeneo ya mipakani dhidi ya nzige wa jangwani na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Ujenzi wa stendi mpya Mbezi, Dar es Salaam washika kasi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo, Tanzania yajiweka pazuri kombe la dunia under 17, Watanzania wavunja rekodi Kili Marathon, Ditra masema nilitumia makosa ya Alliance. Watford yatibua rekodi ya Liverpool, Tanasha alianzisha kwa Diamond. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu ni ufisadi wa kutisha mkonge, watumishi wajiuzia kinyemela mali za kampuni zikiwemo nyumba za kifahari. Shamte atajwa kuongoza mtandao, Majaliwa aapa kila aliyehusika hatasalimika. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kasi mradi wa SGR ya watisha wapingaji. Wazua mizengwe kibao kufifisha utekelezaji. Dr. Abbas awaambia wananchi wasubiri kupanda treni ya kasi mwaka huu, lakini makatibu wakuu wa wizara zote kupitia hatua kwa hatua kuanzia Dodoma mpaka Dar es Salaam ili kujionea hali ilipofikia. Hali ya mzee Philip Mangula yaimarika. Serikali yasikia kilio cha hofu bwawa hatari Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa ndani ambapo inasemekana kuwa wiki moja baada ya gazeti la Uhuru kuripoti hofu iliyowajaa wakazi wa Pugu Kajiungeni baada ya bwawa hatari kuzingira nyumba kadhaa, serikali imeamua. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru kumeandikwa siri ya ushindi Yanga hii hapa. Msimamo, timu hiyo ya Jangwani imefikisha pointi 44 msimu huu. Na Tanzania under 17 yaichapa Uganda. Azam Simba ni zaidi ya vita. Aunty Ezekiel anaweza kuigiza hata bure. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Rashford kurudi dimbani. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Gazeti la Majira, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Majaliwa apokea ripoti ya ufisadi wa kutisha, ni pamoja na mali zilizokuwa za mamlaka ya Mkonge. Ripoti ya uchunguzi yaanika madudu ya kutisha, wahusika wakalia kutikavu. Diwani anayetuhumiwa kutishia kuua adhaminiwa. Serikali yapuuza madai ya wanasiasa ujenzi SGR. Walimu wanaowafanyia ukatili wanafunzi kukamatwa. Mchungaji KKKT atuhumiwa kubaka mwanafunzi na Brela yawataka mamalishe kurasimisha biashara zao. Wazazi Singida wadaiwa kuchochea mimba za utotoni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Majira, Tanzania under 17 yawaliza Uganda kufuzu kombe la dunia, yahamishia hasira mechi ya marudiano. Eymael awaandalia dozi Simba na Watanzania wavunja rekodi Kilimanjaro Marathon. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Bingwa, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni tizi tu la Jumapili. Luis atupia mara mbili Simba ikiua KMC bao 2-0. Msimbazi wadai ni mazoezi ya kuiliza Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aishi Manula apigwa mkwara kuelekea mechi ya watani Yanga si bure, kuna kitu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wanawake under 17 waipiga Uganda bao 2-1. Samatta amduwaza Guardiola apiga bao Wembley, Aston Villa ikilala bao 2-1 kwa Man City. Aungana na Drogba, Yaya Obafemi kutupia fainali Carabao Cup. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini Man U ya banwa mbavu Spurs. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Nchimbi asema sizuiliki. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa kumeandikwa maji shingoni, Gerrard aichoka Rangers kuachia ngazi, Man United ya bano ambavyo Spurs ya chapwa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti kumeandikwa ukurasa wa mwanzo ni kwa huyu Luis, hilo ni swali, wapeni salamu Yanga aipiga KMC 2 safi, Yondani Moro kazi nzito. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Eymael akoma Yanga, Morrison niyo wapewa mbinu kumaliza Simba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huko Kili Marathon wa Bongo rekodi tu, Manara akwea boda. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Samagol akiwasha Wembley. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa potelea mbali, Samatta apiga bao matata, Man City ikibeba kombe la ligi. Man United yashikwa, Spurs yachapwa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Gazeti la Championi, habari kuu ni jembe, Samatta aandika historia mpya England, apiga bonge la bao, amshangaza Guardiola fainali Carabao Cup, awa Mwafrika watano kufunga fainali akiwafuata Drogba, Toure, Job pamoja na Martins. Wazungu wataja jina lake kila kona. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Morrison amponza Mbelgiji Yanga, washindi 30 bora public speaking wapatikana jana. Lakini Luis aichinja KMC asubiri Yanga Sports Club. Nchimbi aitangazia vita Simba Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa jembe, Samatta aandika historia mpya ya England. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia kipigo cha Liverpool cha mtesa Van Dijk. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti hili la Championi. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Mwananchi, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Uhuru, Ukweli Daima, pamoja na gazeti la Majira. Lakini magazeti ya kimichezo, Championi, Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.